Sasa leo nataka nikuonyeshe tofauti ya kufanya matangazo kwa Boost na kufanya matangazo kwenye Ads Manager, and then mwishoni nitaomba uniwekee comment yako hapo chini kwamba wewe unahisi ni njia gani ambayo itakuwa ni bora zaidi kwako kwenye kufanya matangazo ambayo yatakupa matokeo mazuri. Tukianza na hii njia ya kwanza ya kuboost kama hivi, ambayo hatua yake ya kwanza ni mtu atahitaji kuposti posti yake, and then atakuja katika hii button ya boost. Baada ya boost atachagua lengo lake la tangazo, na baada ya lengo la tangazo utakuja hapa utachagua budget ambayo unataka kuiweka, utachagua location ambayo unataka kupeleka tangazo, and then utakuwa umemaliza. Kitakachofuata ni kulipublish tu hilo tangazo. Lakini kuna hii njia ya pili ya kutumia Facebook Ads Manager ambayo utaingia moja kwa moja kwenye hii website ya facebook.com/adsmanager, and then sasa hatua ya kwanza kabisa utakuja utachagua lengo la tangazo. Kuna malengo mengi sana ya matangazo hapo ukiangalia, tofauti na kule kwenye Boost ambapo yapo almost matatu. And then baada ya hapa utakuja hii sehemu ya pili ambayo utakuja kujaza baadhi ya taarifa kuhusiana na tangazo lako, ambapo utaamua kama ni tangazo ambalo unataka liwapeleke wateja wapi, baada ya wateja kuliona tangazo unataka waende wapi. And then utakuja utachagua performance goal, yani utaamua Instagram na Facebook wakupime kwa kitu gani ili waone kama umefanikiwa. Hapa ndio unaweza ukataka labda wakupe message nyingi, wakupe wateja wengi, wakupe followers wengi. And then sasa utashuka hapa chini, utakuja ni sehemu ambayo utaweka target yako, yani hapa ndo utakuja, kwa mfano hapo utaangalia umri, location, utakuja utaweka pia interest, utaondoa baadhi ya watu ambao hutaki walione tangazo, utaweka watu ambao unataka walione hilo tangazo, and then baada ya hapo utakuja utachagua budget yako kama kawaida. And then kwa chini hapa kuna nafasi ambayo unaweza ukaamua kama unataka tangazo lionekane Facebook peke yake, lionekane Instagram peke yake, ama lionekane sehemu gani, depends na wewe utakachokuwa unataka. And then utakuja kwenye hii hatua ya tatu. Hii hatua ya tatu ukija hapa ni sehemu ambayo utakuja kuamua sasa ni peji gani ambazo unataka zionyeshe hilo tangazo lako. And then kwa chini hapa utakuja sasa uta upload kama utataka kutumia picha ambazo tayari umeziposti ama unataka kuupload nani mpya, basi utakuja utafanya hivyo, na baada ya hapo utakuja utaandika caption, utaweka kila kitu ambacho unahitaji kwenye tangazo lako, and then utakuja uta review uone kama ulichokifanya kiko sawa, and then uta publish. Sasa hii ni tofauti sana ya kati ya Boost pamoja na kutumia Facebook Ads Manager. Naomba niandikie kwenye comment, wewe unafikiri ni mtu gani ambaye akitengeneza tangazo kwa hizi njia zote mbili atakuwa na nafasi ya kufanya vizuri?